Tunalo tatizo kubwa la mirungi ndani ya wilaya yetu na wote tunajua. Hivi ni kweli sisi wote tulioko humu leo ambao ni viongozi tumeshindwa kudhibiti tatizo la mirungi inayoingia nchini mwetu kupitia kwenye mpaka tuliopo, ambapo matumizi ya mirungi hiyo yamekuja kuharibu nguvu kazi kubwa ya vijana wetu katika maeneo yetu? Je, tukiacha zoezi hili liendelee au tatizo hili liendelee kama ambavyo tumeacha, kwa sababu wanunuzi tunawafahamu, wauzaji tunawafahamu, wasafirishaji tunawafahamu, na wakati mwingine hata njia wanazopita tunazifahamu, lakini hatutoi ushirikiano katika vyombo vinavyohusika kudhibiti. Je, kesho Mkinga yetu kwa kizazi hiki cha vijana ambacho kimejikita sana katika matumizi ya jambo hili, miaka 10, miaka 5 ijayo watakuwa wanafanya kazi ipi yenye tija ya kuleta maendeleo katika wilaya yetu ya Mkinga? Leo tuko hapa sisi viongozi tunaangalia, tunapata mafunzo haya yanayohusika na sensa. Basi niombe sana na nitoe wito kwenu kwamba sisi viongozi tushirikiane kwa ukaribu kuhakikisha takwimu hizi za sensa na taarifa za sensa zitusaidie kutafakari namna gani tunamaliza matatizo yasiyofaa katika jamii yetu, ili tufanye kazi inayoleta maendeleo ndani ya wilaya yetu, ili tutakapotoka katika nafasi tulizonazo, watakaokuja ingia baadaye basi waje wakute Mkinga iliyo salama na Mkinga iliyo.